Hi, hi, good people. Watu wangu, leo niko pande ya Tharaka, pale kunaitwa Marimanti Gatunga. Kutembea kidogo eh. Place inakaa vizuri aje. So ningetaka niwaonyeshe vile huku kunakaa. Kunakaa fiti. Kunakaa Mombasa. So let me turn the camera. Karibuni sana hapa ndani ya Jordan. Huku naitwa Jordan what? Palace. Jordan Palace ndio hii.
Jordan Paris Marimani.
Pande za Marimanti. Tharaka Marimanti. If you are planning to visit Tharaka Nithi, Meru, tembea pande hii ya Marimanti ujionee. Iko karibu na Tharaka University. Nataka niwaonyeshe vile huku kunakaa vizuri eh. Hii ni garden. Ka garden kanakaa hivi eh. Place mzuri ya kurelax. Unaona? Pande hiyo kuna washrooms. Very nice ones. Those are washrooms. Kama uko na ka event hapa hivi, graduation, wale wanakuja graduation pande ya Tharaka University, unaweza kuja ufanyie graduation party hapa pande hii. Mheshimiwa pia akitaka kukutana na watu wake, unatembea kidogo kidogo pande hii, unakuja kufanyia mkutano hapa. Very nice tents. Place poa yani. Yaani wanasemanga ati Tharaka kukuange na pali kuzuri. Wengine wanachokoza pande hii, lakini we have very nice views pande hii yeah. Hapa kuna mto Kathita, yani tuko kwa mto. Hii ni Tharaka, si Chuka na si Meru na si Nairobi. Very nice view ya mto. Kichoka kidogo unakuja una relax pande hii ya mto, una refresh, una meditate, mambo inakuwa swafi. So hivi ndivyo kuko, very comfortable at our comfort. Viti tumewapanga vizuri, hata kama ni mheshimiwa anakuja hapa na timu yake wanafanya maneno wasamu kabangwa wega. Ha? Naona nikishafika kuna mwenye anakuja kunishughulikia. This is a lady here. Anakuja kushughulikia. Sasa tusalimiane hapa, tuko mtandaoni pale Facebook.
Yeah. Habari zenu?
Ambia unaitwa nani?
Mko poa? Naitwa Esther.
Aha.
Msavie nini?
Wewe, aha, kwanza tuambie wewe unakuwa nani hapa ndani ya Jordan?
Mimi naitwa Esther, mimi ni waiter.
Aha. You are one of the waiters, eh? Hapa huwa mnaserve watu nini na nini?
Tuna serve, kuna kuku.
Ukiangalia kamera hapa eh?
Kuku full ni 2,000. Kilo moja ya beef ni 1200, nusu ni 600. Kuna pork kilo moja 1200, nusu 600. Kuna ugali 50, kuna mchele portion moja ni 100, kuna chips ni 200, kuna mukimo 200 na vitu zingine kadhaa.
So watu wangetaka kutembea hapa, naweza waambia aje?
Wenye wanataka kutembea hapa, karibuni sana.
Aha. Aha.
Na mkiwa mmekaribishwa sana.
Tembea, tembea, tutembee, tutembee. So the lady here, she'll take us around. Tutatupeleka around kidogo tuone Jordan Palace vile inakaa. Huu ni mto Kathita.
Mnaruhusungi watu kutembea pande ile ama mmefunga?
Kuna pande ya kuangalia.
Oh, kuna pale ya kuingililia. Ah, so huu uwanja mnautumia aje this garden?
Huu uwanja ni wa kuserve.
Serving guests.
Guest wanakuja anakaa hapa ama hapo unakaa, alafu waiter anakuja unamwambia chenye unataka unaletewa.
Aha.
Na hapa chakula inakuanga by order. Utafanya order ndo upikiwe.
Ndio upikiwe. Ah. So karibuni sana Jordan Palace. Inakaa hivyo hivyo. Kwa mto. Wale wanajua place nzuri zinakuanga kwa mto. Kama vile tunajua River Jordan, huu ni mto Kathita. Umetokea huko pande za Meru. Huku maji ni mob. Hapa maji ni mengi. So iko hivyo. Tusela sere na Marimanti Jordan Palace tuone vile ukarangi. Pale kuna place ya kanywaji kidogo. Wale wazee wanajivijali hapo. Our kitchen. This is the kitchen. Pia kuna butchery hapa. Unachomewa kanyama hapa. Hii ni pork. Hii ni?
Beef.
Ah. Hii ni beef. Inakaa hivyo. Tutembee kwa mto kwanza, tuingilie hapa. Ah. Pia na tunaweza kuja team building per day. Mto hapa ndio tunaona vizuri. Ah. Iko hivyo. Nata Wycliffe. Twende Tharaka bwana. Nakatukuona manto ma Tharaka. Marimanti, Marimanti ndani. Ukiwa hapa unaweza angalia hapa. Unaweza tembea hapa uingie kwa maji kidogo. Hapa kuna crocodiles. Very nice scenes here for you, my friends. Ukiwa hapa Marimanti una relax tu, mambo inakuwa sawa sawa. Naona aje? Niko live hapa. Hi. Marimanti Jordan Palace. Inakaa vizuri watu wangu. Tembea hapa, tembea Tharaka Nithi. Local tourism. Be a local tourist, ujionee mambo mazuri mazuri hapa hivi. Ah? Like that. Na ametengenezewa mpaka barabara ya kuja pande hii, iko na stairs. Ingia kwa mto kwa kupitia stairs, eh. Nitakubeba bro, ni vile sikujua kama ungetaka kukuja leo. Nilikuwa natafuta mtu wa kwenda road trip na yeye. So that's it. Pia hapa kuna place ya kurelax. Oh, we have another place here. Naji mawe imepanga panga huku. Imejipanga kama imepangwa.
Kuna hii place ingine, hii ni base. Na nkinyako yana miko kama. Nakaa hivyo. Ukichoka njoo huku relax. Ukichoka pale kazini, unaweza tembea pande hii uweze kurelax vizuri. Hapa ni Marimanti, si Mombasa, tuko Marimanti Tharaka. Karibu na pia Tharaka University. Haya, tutembee pande ingine tuwaonyeshe.
Twende kwa bar.
Tunaweza enda kwa bar sasa. Wenye wanapenda kanywaji. Aha, sasa. Hii ni garden. Hapa kuna ka garden pia, kunakaa vizuri hivyo. Aha. So this is the house now. Jordan Palace. Ndio hiyo. Inakaa hivyo. Jumba kubwa. Pande hivi kuna majumba pia. Environment nafana pia. Tutembee huku kwa pande ya kanywaji, tujionee maneno za upstairs. Ndio hiyo. Sawa. So pande ile kuna nyumba kama hiyo, nyumba kama hilo yani. Unaona aje? Hii ni
Wapi?
This one.
Hiyo ni ya CCTV.
Oh, hii ni ya surveillance. Hapo kuna CCTV kwa usalama wako. Aha. Conference rooms. Hauna funguo? Sweetish.
Kwanza kuende kamera.
So kuko hivyo. Unaweza enda tu uchukue.
Tonga. Tonga.
So kuko hivyo hivyo. Ni gwikarata mheshimiwa mwenyewe. Turi mwena wa Marimanti, maria magakuria ni ku turi, na gwitagwa Jordan Palace. Na ni guntu kwega mono, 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 nontu kuri maburoni. Ugaca na ndege yaku, kiria ni kiwanja kia ndege. Kwa wale ni waheshimiwa, kwina kiwanja kia ndege au. Prezo akikuja huko, deputy president akikuja, analandi hapo, eh? Akalandi au. Agaca agacoka akariria wananchi mari na kungi na twauma. So, umepata?
Ferista. Feri. Ferista.
So, tunaweza enda huko tukute amefungua. Tufungulie conference. Tuendelee kupanda upstairs. Hiyo ni?
Hizi ni washrooms.
Aha.
Hii ni bar.
Tunaweza ingia hapo kwa place ya kanywaji. Wale wanapenda sherehe pia tumewajali vizuri. This is a place tuashie taa tuone vizuri. Wale tunapenda something to drink. All brands ziko hapa. Tuashie taa, niwashie taa ndio ionekane vizuri. Stima. So wale tunapenda kanywaji, unaweza tembea hapa uweze kujivinjari. Place iko very comfortable. Viti zinakaa like this, eh? Very comfortable place. Na pia counter iko sawa. Soft drinks ziko. Ila napenda soft drinks ndizo hizi zote hapa. Maji pia. Hii inatumikanga aje? Predator. Iko hivyo. Sonda kubwa. Na pia wale wanapenda pande ingine tuko pia nayo. Iko namna that, eh. So tumewajali kila mtu. Kila kitu iko shwari. Like that. Wale wa starehe starehe na raha. Ngoma pia tumewasetia hapa. Hapa kuna sound system. Nabanjuka kiasi juu kimaliza kupewa kupewa. Jana anapenda kubajuka. So that's it. This is our bar hapa Jordan Palace. Viti iko sawa. So karibuni, karibuni sana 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 hapa Jordan Rebo, Rebo iko sawa. Tushuke tena tuangalie the remaining parts. So kuja na wageni wako ama uko na conference, uko na team building, uko na workshop, hakuna kufinywa. Angalia kiti inakaa namna that, eh. This is our conference room. Very nice. Inakaa hivyo. Meza tumetandika vizuri. Well spread. Hivyo. Hivyo. So kuja kuja, karibu sana ndani ya Jordan Palace. Wale ni facilitators tumewatengea pia hapa. Si mara ya kwanza, kuna wale wamekuja pande hii. Password pia tumewekea wifi zinashika vizuri. Iko hivyo namna that, kila kitu kimepangwa vizuri. So this is our room, conference room. Very good, very nice. Naona Wycliffe uko ndani ndani. Lispalina Makena nasema hai, lazima nitafute mpoa sasa mwenye atakuwa ananileta huku mara that. Tushuke niwaonyeshe rooms, eh. I think washaona huku. Tunaweza rudi pahali tulianza.
Tushuke. Tumemaliza pande hii.
Eh?
Tumemaliza.
Nancy.
So this is our restaurant, eh? This is our restaurant kitchen. Unapikiwa ukiona. Hapa unapikiwa ukiona, unapikiwa nini? This is our kitchen. Well alleged. This is our kitchen. Ukioda nyama unapikiwa tu hapa hapa ukiona vile zinaiva. Eh? Unakula hapa. This is our restaurant. Inakaa hivyo, inakaa vizuri. Tutembee huko tena tumalize.
Ngorums.
Hii ni live coverage. So ukija na gari yako, katoi kangu ndiko wako hivi. Kuna parking hapo mbele, lakini mimi niweka pande hii. That's my toy. Manager, utaongea? Sawa. Alright, acha tuwaonyeshe tuko live hapa mtandaoni. Tutakuja kuonje siku ingine. So tunatembea, tunawatembeza pande hii. Hiki ni kiwanja cha ndege. Mwenye ako na ndege anaweza land hapa. Na pia wakati hatuna ndege unaweza tumia huu uwanja kufanyia kazi ingine. Kama uko na mkutano unaweza fanyia hapa. Tunatembea tukielekea kwa rooms. Tumeweka rooms kando kidogo sababu ya noise. Wakati especially watu wataki kuwa karibu na club, wanaweza kuwa pande hii na unaweza letewa chakula pande hii, service ya room, wale wanajua hiyo. So ukiwa na sherehe yako usitaabike, njoo hapa Jordan Palace tukupange vizuri. Namna that, eh? Nakaa very serene environment. Security tight. Chakula tamu. Hakuna kukanyanga matope, unatembelea kwa pavement. Ngwashi pia tukumelisha hapa, tumelima. Wale wanapenda ngwashi, kuna watu siku hizi wapende mikate. Hizi zote ni rooms. Unaweza kuja na mpo wako mspeda hapa kidogo. Haya. Tumerudi. Hizi zote ni rooms, eh? Cottages utapata pia.
Hapa hakuna kulala nyumba imeshikana na ingine. Unalala kwa nyumba unataka, tofauti tofauti, ziko mingi. One, acha tuhesabu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Pande hii kuna 10 very nice ones. Iko hivyo, ziko hivyo. Naweza iangalia hapa pia. Zinakaa hivyo, rooms zinakaa vizuri, nyumba nzima ya mtu. Hivyo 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 hivyo. Tukaya into. Nakuja na mpo wako hapa, unajificha hapa siku mbili tatu, kukula mali na kuogelea. Iko hivyo. Kuna hiyo pia. Umefungua? Kuna hiyo. Manto kwagera turi guku Tharaka bwana Marimanti. Manto kwagera kubua kubua kubua. Nkomonia buria manto magenda wega. Na nkubeba ni kutembea tembea. Nimetembea sana kutoka huko kuja hapa hivi. Karibuni sana Jordan Palace. Tuweze kujivinjari hapa, tuweze kulala vizuri, kula vyakula tamu na vile vile kukunywa vitu tamu. Hapa ni mautamu tu. Nataka tuingie kwa rooms tuone vile ziko and then we call it a day. Kariugu baba. Hii room moja kulala hapa ni 5K, kuna za 3500. Hii ni ya 5K. Acha tufunguliwe tuone inakaa namna gani. Nwashie taa. Room inakaa hivi eh. So there we are. There we go. Kitanda kwa hivyo. Very nice one. Imetandikwa vizuri, beddings ziko sawa, mattress ziko sawa. Kwa hivyo plugging ya power iko sawa. Kiti kurelax hapa hivi. Una relax vizuri, tumekuwekea the best hapa hivi. Hii ni kama nyumba yako pale nyumbani, home away from home. Wardrobes ziko hivyo. Unaweka nguo zako hapa na una relax hapa ikiwa ni nyumbani, kama vile huwa una relax kwako nyumbani. Unaona aje? Kushawa nayo, toilet ziko sawa, very spacious. Shower ziko sawa hivyo, towel is a white. Kunao hapo maji ni aje. Hii ni si pesa mob, hapa ni 5,000 tu peke yake, 5K. 5K only. Na unaweza lala hapa na spend one night here. Unapoangalia mandhari ya kufana hapa. Hakuna nyumba imeshikana na ingine, nyumba ni kivyake. Hapa nyumba ni kivyake. So neighbor hawezi sikia vile unafanya ama unasema pale. Nifungulia 35 ndio nataka. Ndio hiyo. Hii nayo nimewaleta kwa ingine hapa, hizi ni 3500. 3500 unalala hapa. Very nice room. Very comfortable.
Hakuna tofauti ya hii na ile ingine kulingana na mimi. Tofauti ya hii na ile ingine ni
Size.
Size. Lakini naona mimi ni almost the same size. Aka ni kadogo kidogo. Kama hii. Ni kidogo kiasi, lakini other features ziko sawa. Ziko sawa hivyo hivyo. Thank you, Esther, twende. Tumemaliza. Thank you, madam. Wacha tutembee hapa kwa fish pond tumalize. So ziko hivyo. My people, these are the houses now. Tembea hapa Marimanti ujionee place nzuri ya kupumzika, kurelax pamoja na uwapendao. Unaweza kuja na marafiki, unaweza kuja na mpoa na enjoy place nzuri kama hii. Hapa nyasi iko sawa pia. Naona vile tumeandalia vitu nzuri nzuri. Very green. Unajua so tuko kwa mto, tuko karibu na mto. That's why you can see hapa hakuna ukavu. Kila kitu ni green. Green, green, green. So karibuni sana hapa Marimanti. Turudi pande ile ingine, tumefuga samaki. So pale kwa hii ni
Ni shamba hii ni mchungwa.
oranges. Tulikuwa tunavuna machungwa hapa. Huku pia tumelima, hapa kuna machungwa chungwa hivi. Ni chungwa yani, machungwa bado tayari, kuwa tayari. Tuingie hapa, tumefuga samaki. So ukitaka samaki tutakuwa tunakuja hapa tunashika tunawapikia. Ukitaka amechoma unachomewa. Ukitaka dry fry, wet fry, yoyote utapata hapa. So we have a fish pond here. Towards the same. This is our fish pond. Hapa ndio tumefuga samaki. So tunashika samaki hapa, tunapikia pande ile. So that's it. Kwa mto huko, service ya rooms ni pande hii. Pande ile ingine ni hoteli na bar pia, conference room upata pande ile. Turundi.
Nawaambia pia kuna breakfast kwa room.
Oh, kwa rooms. Hiyo charge ya break, ya room ina iko inclusive ya breakfast.
Nini?
Ama breakfast ni kando?
Nini?
Kwa room ukilala
Ukilala breakfast ni free.
Iko part and parcel.
Lakini inakuanga ya per room.
So tumalizie pande hii, ni rundi chuka sasa.
So guys, there we are. Hapa ni Jordan Palace. Asanteni sana kwa kutufollow, kujionea na vile vile kuconnect nasi kwa leo. I think tumemaliza. Tarudi pande kidogo. So guys, tuko hivyo. Karibuni sana hapa Jordan Palace, tuweze kufurahia, kujienjoy, kula vizuri, mautamu. Hapa ni kuenjoy tu. Tharaka Massive. Thank you for following me from Tharaka, reporting from Tharaka, Marimanti, Jordan Palace. My name is MC Kalemba, your event master. Kesho tupatane Chuka. Leo sitoki huku, leo nalala huku. Leo nalala huku, tupatane kule pande ya Chuka kesho, tukileta Mugithi, tukileta road show ya BTL, Bible Literacy and Translation. Tutakuwa pale Chuka Town, Kibogua, tutakuwa Kiracha, tutakuwa kule Chuka Town. Kesho tupatane ground, tuweze kuwa na siku njema ya ku celebrate our language pale ya Biblia ya Kichuka. Yes. Nasema aje? Naambia watu wa Chuka aje?
Wasalimie.
Nasalimia sana.
Na yeye hajasalimiana.
Nani?
Wewe. Naambia unaitwa aje?
Nanis.
From?
Eh?
From?
Jordan Paris Marimari.
Jordan Palace Marimanti.
Na hiyo ni Esther, tumetembea na yeye. Acha wengine wasalimiane.
Hi, I'm Nancy. Hi, I'm Felista.
Hi, I'm Danis.
Hi, I'm Esther.
Waambieni. Aha.
Hi, Agnes.
Ambieni bye sasa. Nataka kufunga.
Bye.
Thank you.
Karibu.
Karibu.
So guys, that's it. Kweni na jioni poa. See you tomorrow. Bye.